Leo katika Milele Breakfast.
Ni dadake alikuwa anajulikana kwa kupiga zile ma high pitch, eh?
Janet Jackson.
Ma high notes. Huyo ni Whitney Houston, huyo ni Whitney Houston.
Huyo ni Whitney Houston, huyo si Janet Jackson.
Janet Jackson, wimbo yake moja unajua ni gani?
Naona wao ne. Wimbo zake mingi mimi kusema kweli sikuwa sana katika nyimbo zake sikuwa nazifurahia sana. Mimi nilikuwa kule kwa kina Whitney Houston sana sana.
Oh, Whitney Houston.
Pale kwa kina Janet Jackson sijakuwepo, ingawa nasikia ameuza 150 million records.
Oh my God.
Mimi sikuwa mmoja wale walionunua kabisa. Ana celebrate leo 52 years. Ameingia 53 actually.
Wow.
Leo hii ameingia 53 years.
Very nice.
Lakini ukimwangalia hata ukiwa na 18 mnaweza kuongea na mkaelewana. Amezaliwa 1966.
Anakaa yani akona picha yani bado sura nzuri.
Kabisa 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 kabisa.
Wanawake wa saizi hawatafika huko wakiendelea hivi venye wanaendelea.
Wanaendeleaje sasa hivi hao?
Eh?
Wanaendeleaje hao saizi?
Sasa hii sasa unavuta ukitoa na mapua na masikio. Oh, oh, na kukunywa takila, eh?
Inachokesha sura kabisa. Na chumvi na limau.
Mamako anakutengenezea mchicha, unashindwa kukula kabisa, eh? Ati mchicha kali, takila nao unaifungulia roho, unaiteremusha kama supu. Hautafika 66 kudanganya, utakuwa umechoka, utakuwa hata ukifika utakuwa mosi na sisa na nini. Penda maji na mboga, utakuwa pali pazuri.
Msemo wa siku.
Nitakurudisha tu hapo tu kwa afya. Kwa afya leo niko sana sana kwa afya.
Ndio. Nimekuona sana kwa afya leo. Ndio.
Kula chakula yako kama dawa, ama utakula dawa kama chakula hivi karibuni.
Wow. Nzito hii. Nzito sana by the way.
Kula chakula chako
Kama dawa.
ama hivi karibuni utakula dawa kama chakula.
Ndio msemo wa siku.